Simulizi yetu ya leo inaanzia katika soko la samaki. Kuna msichana alikuwa anaitwa Chindiomini. Alikuwa tu ni mfanya biashara katika lile soko la samaki. Alikuwa anauza samaki. Hasa alikuwa anapenda sana kuita wateja kwa sauti ya kipekee kabisa. Karibu sana kuuza samaki, karibu sana kuuza samaki. Hasa siku hiyo akatembelewa na mteja wa kwanza. Akamwambia, hivi samaki wako naweza nikapata kwa shilingi ngapi? Akamwambia, mimi samaki wangu ni naira 20 tu. Mbona bei zako ni ghali sana? Akamwambia, mimi samaki napata kwa shida sana. Kama hujalizika unaweza kwenda kwa mwingine. Basi yule msichana akaondoka. Lakini siku hiyo sokoni kulikuwa kuna ugeni kwa mama kitajiri sana. Alivyofika pale akawatembelea wauzaji samaki wote na kuambia kuwa wakusanye samaki wao. Pale pale bwana akafika hadi kwa Chindiomini. Akamuuliza, naye samaki unauzaje? Akaambia, mimi samaki wangu nauza naira 20 tu. Akasema, wewe mbona unauza bei ghali sana? Chindiomini akamwambia kuwa samaki wangu napata kwa tabu sana, ndio maana hata bei yenyewe ninayouzia ni ya shida sana. Basi yule mama akaanza kumfokea, akaanza kumkashifu na kumuita majina ya ajabu. Kwa sababu gani unauza samaki kwa bei ghali wakati samaki yao mimi nanunua kwa bei chache? Basi akamtukana sana yule mama kwa Kiingereza. Sasa katika kumtukana bwana, Chindiomini hakulizika kabisa na yale matusi aliyokuwa anatukanwa. Basi huu ni utangulizi wa simulizi yetu. Basi nakuomba hapo kama mara yako ya kwanza ubonyeze kialama cha kusubscribe hapo, na vile vile ulike simulizi hii ili mradi kuendelea kunipa support mimi msimuliaji wako. Basi bwana Chindiomini baada ya kutukana na yule mama tajiri akawa na mawazo sana. Yaani alikuwa anawaza, hivi imekuwaje mpaka kanitukana au kanichukulia mimi sijasoma? Na kwa sababu alimtukana sana, basi Chindiomini alikuwa amenini kabisa, yani amefula. Hasa bwana, ilikuwa ni siku ya pili pale amekuja zake katika biashara yake ya samaki. Yule mama akaja tena hadi pale. Kufika pale akaanza kununua samaki, lakini kila anapoenda samaki hawakuwa vizuri. Akafika hadi kwa Chindiomini. Alivyofika tu Chindiomini alikuwa mpole sana. Wewe, na leo samaki unauza shilingi ngapi? Chindiomini akamwambia, mimi siuzi samaki. Basi yule mama akaanza kumkejeli tena na kumwambia maneno ya dharau kabisa. Muone kwanza. Mwisho wa siku yule mama akaondoka bwana. Chindiomini kile kitu kilimuuma sana, kilimfanya awe na mawazo kabisa. Sasa kesho yake bwana, asubuhi Chindiomini alienda pale mtoni kuchukua samaki ili mradi kwenda kununua. Lakini alipofika mtoni akaanza kuwaza yale maneno aliyoambiwa na yule mama. Da, hivi kiukweli yule mama alinichukuliaje? Au anachukulia kwa sababu mimi sina elimu? Basi pale pale Chindiomini akaongea mwenyewe kichwani, itabidi aende shule kusoma ili mradi apate elimu. Haiwezekani mama tu anakuja anamtukana. Hakulizika kabisa na wala hakupenda tabia aliyofanywa na yule mama. Basi bwana Chindiomini akakata shauri, akafika hadi shuleni pale. Kufika pale shuleni akakutana na mwalimu. Mwalimu huyu tutamjua huko mbeleni anaitwa nani. Basi alipofika pale akamwelezea shida yake kuwa haraka ajisajili pale shuleni. Mwalimu akamweleza vyote, basi misimamo ya pale shuleni itabidi iwaje, na vile vile akamwambia kuwa kwa sababu umelijua hilo basi hapa unaweza ukasoma. Basi akamwambia kuwa inatabidi hizo nywele zako uzifanyie mikakati mizuri ili mradi Jumatatu ukiwasili shule uwe smart. Basi akaelekezwa katika sehemu ya kuchukua uniform na kuondoka kwao. Sasa pale akawa anaondoka pale, wanafunzi wenzie ambao wengine ni wadogo wadogo wakawa wanamshangaa, hii huyu ni mwanafunzi mpya au ni mwalimu? Unajua tena shuleni inavyokuwa, kila mtu anakupa anaongea lake. Sasa bwana, wakati amerudi yupo nyumbani, akawa anawaza usiku, hivi ni kweli kesho naanza kwenda shule? Hivi ni kweli na yule alinitukana? Lakini lazima tu nitafaulu na nitasoma vizuri. Asubuhi bwana imefika, itabidi Chindiomini ajiandae aende shuleni. Lakini sasa pale kuna mama akaja. Huyu mama anaitwa Mama Ejike. Alipofika hadi pale akamwambia Chindiomini, hivi tunaweza kwenda kununua samaki wote? Chindiomini akamwambia kuwa mimi sasa hivi naenda shule, siwezi kwenda kununua samaki na wewe. Basi Mama Ejike akamwambia, ni kweli unachokiongea au unanitania? Ni kweli. Basi akafurahi sana, akamwambia kwa inakuwaje? Nitakuwa naenda shule na nikirudi nitaendelea na biashara yangu kama kawaida. Basi Mama Ejike akakata shauri akamwambia basi mimi naenda. Basi pale Chindiomini akawa anajiandaa pale. Sasa bwana Chindiomini amefika shule lakini alikuwa amechelewa sana. Sasa pale mstarini wakati ameingia, kuna wanafunzi ambao hawakosekanagi katika kila shule, wakaanza kumkejeli. Hey, huyu ni mwanafunzi au sio mwanafunzi? Mwanafunzi au sio mwanafunzi? Anyway, ikaishia pale.
Sasa bwana, wakati wanaingia darasani, wanafunzi walitangulia kuingia darasani. Sasa Chindiomini alipofika darasani alikuwa ni mgeni. Kila anapoenda kukaa watu wakawa wanamkataa, lakini kuna msichana ambaye ni mwanafunzi mwenzao ambaye anaitwa Fatima, akamwambia unaweza kuja kukaa hapa, akamkaribisha pale. Basi akaenda akakaa pale pale pale. Wakati amekaa bwana, kuna mwalimu akaingia, akasema haya jamani, kuna mwanafunzi mpya ambaye amekuja hapa shuleni kwetu, anaweza akajitambulisha yeye mwenyewe. Basi pale Chindiomini akasimamishwa na akajitambulisha yeye mwenyewe. Alivyojitambulisha pale, wanafunzi wote wakamjua. Haya bwana, sasa wakati amerudi Chindiomini, kama unavyojua, ana shauku sana na elimu, akawa anajisomea nyumbani ili mradi apate kufaulu masomo yake. Kesho yake bwana, tunarudi shuleni. Chindiomini amekaa na rafiki yake Fatuma, lakini kupo kuna mzozo pembeni, wanafunzi walikuwa wanagombania sehemu ya kukaa. Sasa Chindiomini akamuuliza Fatuma, hivi wale wanagombania siti au wanagombania nini? Fatuma akamwambia wanamgombania mwanamume, yule mwanaume aliyekaa pale, yule mvulana bwana anaitwa Kelechi, ndiye alikuwa anagombania na wale wavulana. Basi Chindiomini akashangaa pale, kwa sababu gani wanapoteza muda wao kumgombania mwanaume. Anyway, ikaishia pale bwana. Wakati ametoka nje, Kelechi yule mvulana ambaye alikuwa anagombaniwa, kuna mwanadada akamfuata, hivi tunaweza kuwa marafiki? Lakini Kelechi akamkataa kabisa, hapana, siwezi kuwa rafiki na wewe. Lakini pale pale Kelechi akaondoka hadi kwa mwalimu yule alomsajili Chindiomini. Sasa hapa tunagundua kuwa Kelechi na yule mwalimu ni mtu na anti yake. Kafika hadi pale akaanza kumwambia anti, hivi hiki kitu ambacho mimi sikipendi kabisa hapa shuleni, wanawake wananishobokea sana. Yeye akawa anamshtakia anti yake kwa ile tabia ambayo alikuwa anaonyeshwa na wanafunzi wenzie pale shuleni. Basi pale akamshtakia, lakini anti yake akamwambia kuwa inabidi usome kwa sababu kusoma ndio kila kitu. Basi pale akaondoka Kelechi, lakini alikopo ana huzuni kabisa pale. Sasa muda wa kuondoka bwana, Chindiomini na rafiki yake Fatuma walikuwa wanaongozana, lakini kuna wanafunzi vishankupe wakaanza kusema, unamwona yule anaongozana yule mwanafunzi mgeni, ipo siku tu atagombana. Mimi yale na hapa siku tatu tu lazima wagombane. Unajua tena kuna watu ambao walikuwa na tabia ambayo yani ambayo sio nzuri hata kidogo. Sasa kurudi nyumbani bwana, hiyo siku ilikopo ni weekend. Kelechi alikuwa ameenda kwenye mto. Kwenda pale kwenye mto akamshangaa msichana Chindiomini. Kumbe huyu anavua samaki. Lakini pale akapenda. Kwa sababu gani? Anapenda sana elimu, anafanya biashara samaki na vile vile anaenda shuleni. Hasa ikaja kesho yake bwana shuleni. Kufika tu pale shuleni wakawa wanacheza mpira. Kucheza mpira wakapiga mpira ukaingia hadi darasani mule. Darasani alikuwa anajisomea bwana Chindiomini. Alikuwa amekaa pale, Kelechi akafika hadi pale akaanza kumwambia samani, lakini Chindiomini akamwita akamwambia kwa naomba unisaidie kusoma hizi pronunciation. Basi pale Chindiomini akawa anasaidiwa pale na Kelechi, akawa anamuelekeza jinsi gani ya kutamka yale maneno, kwa sababu Chindiomini hakujua kabisa. Akamwelekeza pale, baadaye akawarudishia marafiki zake mpira na yeye kuendelea pale kumwelekeza. Akamwelekeza kuwa basi, na urafiki ukaendelea kati ya Kelechi na Chindiomini hadi muda wa kuondoka. Kelechi na Chindiomini wakawa wameondoka kwa pamoja pale. Ikafika bwana kesho yake mama Ejike akaenda hadi kwa Chindiomini akaanza kumuuliza, ehe, vipi inakuwaje? Akasema hakuna, na kule sokoni kuna wateja wako ambao wanakuulizia sana. Akasema aha, basi sasa hivi nitakuwa nafanya, kesho nitaamka asubuhi nitaenda sokoni na nikirudi nitauza wale samaki. Akasema basi kama hivyo itakuwa ni vizuri sana. Basi haya bwana, kesho yake asubuhi Chindiomini akafanya kama vile alivyoambiwa, lakini pale pale bwana Kelechi alikuwa anapita kwenda shuleni akamwona Chindiomini akaanza kumwambia Chindiomini akamwita Kelechi, wewe handsome boy. Alipofika pale akaanza kumwambia naomba unisubiri, mimi hapa nanunua samaki na uniform zangu zipo pale, nitaweka vizuri alafu tutaenda wote shuleni. Akaambia tuondoke huko. Basi wakaongozana pale na Kelechi. Na hii ndio mwisho bwana wa sehemu yetu ya kwanza. Chuma hii itakuwa ina sehemu tatu. Basi nakuomba usubscribe, like, comment na kushare ili mradi uwe mwanafamilia wa channel hii. Asante sana, tukutane katika kigongo kinachofuata.